Si mwandishi wa ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina anajulikana kwamba ni Nasr Haji Juma, afisa TEHAMA Baraza Manispaa Magharibi B. Leo tulikuwa tuna thumuni moja tu kuwaita masheha kuwapa elimu juu ya anuani za makazi. Lengo kuu hasa kupata kile kitu kinachoitwa uelewa wa pamoja juu ya anuani ya makazi na vile vile kuweza kuelewa au kutambua nini serikali na mwelekeo gani juu ya zoezi hili la anuani za makazi. Vile vile zoezi hili la anuani makazi ni kitu muhimu na kwa sasa ni zoezi la kitaifa kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan juu ya anuani za makazi, lengo kutambua maeneo wapi watu wanaishi, maeneo yapi watu hawaishi, vile vile kuweza kujua biashara gani zinafanyika katika maeneo gani, na vile vile kuelewa. Asante, asante.
Naitwa Ramadhani Hamisi Mahonge, sheha wa shehia ya Kinuni. Sisi masheha wa wilaya Magharibi B tumefarijika sana kupata elimu hii elekezi ambayo inahusiana na zoezi kuu la kitaifa kuhusiana na anuani na makazi katika mashehia yetu. Kwa hiyo tunafurahi kama masheha, lakini pia pili tunaipongeza serikali yetu kwa kuletea jambo hili muhimu na la manufaa kwa nchi. Wito wangu kwa wananchi wote, kwa kushirikiana na masheha wenzangu, pindipi itakapopita ama vijana wetu watakapopita katika mashehia yetu, tuwapokee, tuwape mashirikiano. Lakini kwa wananchi ambao wapo katika mashehia yetu, basi na wao waone kwamba kuna zoezi hili ambalo linakuja la anuani na makazi katika mashehia yetu. Hili ni eneo muhimu, ni zoezi muhimu sana ambalo litatuletea maendeleo katika mashehia yetu.
Kwa jina naitwa Mwanaheri Alifana, sheha wa shehia Kijitoupele. Nimefurahi sana leo kupata mafunzo haya ya makazi haya ya ukataji wa maeneo haya, na kufarajika kwangu nimepata elimu nzuri tu, kwa sababu tulikuwa hatutambui maana anuani ya makazi, lakini sasa hivi nimeshatambua nini maana anuani ya makazi. Nitawaita wajumbe wangu niwape elimu hii ili tujue katika shehia nyumba zetu ziko vipi, kwa sababu sasa hivi nyumba ndani ya shehia hazina mpangilio, zipo tu. Lakini kwa zoezi hili naamini kwamba kila mmoja atajitambua. Anayesafiri anaotoka Dar akija Unguja akipakiwa kwenye bodaboda tunipeleke Kijitoupele mtaa wa Kuharara kwa Ngurangwa namba 200, naamini ya kwamba atawekwa chini ya mlango. Kulikoni unakuja mtu anahangaika mpaka jua linatua, mzigo ule unakuwa unafika kwa sheha. Lakini kwa zoezi hili nishukuru sana kuja zoezi hili, na naamini watu tutafaidika wengi, tukiwa pamoja na mimi mwenye sheha na wananchi wangu watafaidika na watapata elimu nzuri tu. Wito wangu kwa jamii, zoezi hili walipokee vizuri. Watakapokuja vijana wetu kufanya zoezi hili wawapokee vizuri,